In you. See that you also excel in this grace of giving. Verse 9, I am not commanding you, but I want to test the sincerity of your love by comparing it with the earnestness of others. 9, for you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich.
Amen. May the Lord be exalted in this place. Bwana Yesu asifiwe sana. Different grace from others. Different grace from others. Now, in the church of Macedonia, the Bible says here, moreover, brethren, we make you known to you the grace God bestowed on the church of Macedonia. So Paul is thanking the church and he is telling people there is a grace that God has bestowed to the church of Macedonia. Kuna neema ambayo ilikirimiwa kanisa hili la Makedonia ya kwamba haikuwa neema ya kawaida. Ile kanisa ya Makedonia ilikuwa ni kanisa ilikuwa inaonekana kama si kanisa kama ya Filipi, si kanisa kama ya Waefeso, si kanisa kama ya Wakolosai. Ni kanisa ilikuwa ikionekana na macho ya wanadamu, ilikuwa inaonekana ni kanisa iko na upungufu, iko with a lot of poverty. Because unaposema sikia Paul anaposema hapa, anasema ya kwamba walikuwa, they were very poor. That church. Ukiwaangalia unaona hili kanisa iko na umaskini, iko na upungufu. Lakini Paul anasema kulingana na vile ile kanisa ilikuwa ilizitolea, maana walikuwa na neema isiyo ya kawaida, isiyo na watu wengine. Na neno la Bwana linasema ya kwamba walipopata hii neema, Paulo anasema ya kwamba hii neema ilipewa kwao na walikuwa wanaonekana wana upungufu, lakini hii neema, walipopewa neema, hata kama walikuwa poor, maandiko linasema ya kwamba Paulo alipofika mahali pale walizitoa kwa kazi ya Bwana. Praise the name of the living God. Na unaposoma hili neno linasema ya kwamba Paulo hapo chini anasema ya kwamba when they went there they gave themselves unto God first. Praise the Lord. They gave themselves to God first. And then Paul is saying there, then after that, they gave themselves unto us. Na kuna kitu nataka tukaelewe wapendwa, because kuna watu wengine unakuta wanazitoa kwa mchungaji ama kwa mhubiri fulani, lakini kwa Mungu hawazitoi. They want to be pleasers of men. They can give this mtu kitu chochote, wampendeze, wambribe naye ili aonekane ni mzuri machoni pake, lakini mbele ya Mungu hawazitoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paul anaongea kitu hapa, lazima uwe na roho ukipata kwa hili kanisa la Makedonia. Anasema ya kwamba the church gave first themselves unto God. Ili kanisa ilizitoa kwanza kwa nani? Kwa Mungu. Sema kwa Mungu. So the first priority number one, it is not man, it is God. Usitoe kwa Mungu, usitoe kwa Yesu. Kitu ya kwanza, make your relationship na Mungu iwe sawa. Praise the Lord. Zitoe kwa Mungu. Pray, make your ile tunaita that is tunaita ya kwamba uhusiano wako na Mungu uwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kanisa la Makedonia kwanza ilizitoa kwa Mungu. Paul ndipo anasema, then baada ya hiyo Walikuwa na grace wakazitoa kwa akina Paul. Hallelujah. So kitu ya kwanza ni Mungu. Kitu ya kwanza number two, men of God or women of God. Then Paul anasema hapa, their deep poverty abounded into richness. Hii kitu inapiga makelele, shetani hataki watu wa yeah. Hiyo game, fanya hiyo game sawa. Hallelujah. Anasema ya kwamba in their deep in poverty, walikuwa na umasikini wa ndani, lakini katika hiyo umasikini wa ndani they welled up into great riches. Walizitoa kama matajiri. Ni kwa sababu namba ya kwanza walizitoa namba one kwa Mungu. Baada ya kutumikia Mungu wakarudi wakazitoa kwa akina Paul. Na maandiko inasema kuna neema ilikuwa wamepewa isiyo ya kawaida. And I pray even this morning or this afternoon, may the Lord give you the different grace upon your life ambaye haiko kwa wengine. Because when they had this grace, the different grace ambaye haikuwa na wengine, they did what others were not doing. Then the Bible says walizitoa, na baada ya kuzitoa, hata huyo ambaye ni kijana wa Paul ambaye ni Titus, is it Titus or Timothy? Eh? Titus, yes. Titus aliwachwa pale ili apate, because alikuja kwanza before akina Paul wakuje, ili aendelee kuwafundisha ile neema na azidi kuweka ile neema ikakamilishe. Hata Titus alikuwa pale mbele, na baada ya kina Paul kwenda, Titus aliwachwa pale, maana ili kanisa ilikuwa na upendo, ilikuwa haina pesa, lakini ilizitoa zaidi. Na ndio Paul anasema they gave beyond their ability because of the grace. They give beyond their ability. Walipeana zaidi ya uwezo. Me, I pray for you people here, mpate ufunuo wa kuzitoa na kuzipeana zaidi ya uwezo wako. Different grace to do what others are not doing. Paul anaongea hapa anasema they give beyond their ability. Now this is where we are coming to, that God is blessing us kwa sababu ya the grace ambaye anatupea mahali hapa, that we shall give beyond our ability in the name of the Lord Jesus Christ. And then Paul said, and walipofanya hivyo walizitoa kwanza kwa Mungu. Praise the Lord. You see, have you seen there are some people who want to give money because we think we can buy the gift of God with money. Do you remember when Peter was rebuking the sorcerer, Simon the sorcerer, akamwambia, you think that you can buy what? The gift of God with your money. And there are some people, even today, the brethren, they think that they can buy the gift of God with money. They can give their money, but they will not attend the prayers. They can give their money, but they will not come for the worship. They can give their contribution, but they cannot come for the crusade. They can give whatever they are giving, but they cannot come for the winning of souls. They can give, but will not come for the prayer and fasting. Zile zinawekwa. And we think we can buy the gift of God na kile ambacho tunatoa. That is heresy. That is ignorance. And the devil knows. Praise the Lord. Which means usikubali ile unatoa ikudanganya kwamba ukifanya hivyo basi umemiliki ufalme wa Bwana.
Oh, hallelujah. Ili kanisa kwanza ilizitoa kwa nani kwanza? Kwa Mungu. You give yourself unto God. Ukisoma Genesis chapter number 1, inasema in the beginning God. Stop there. In the beginning God. Which means lazima kwanza uwe uhusiano wako ni Mungu. Uhusiano wako ni Mungu. Wakawa ile neema wako nayo, the grace that God has given them, what they were doing, others were not doing. And this is what I pray, and I continue to pray, that God may give us people here who will have a different grace, and they will begin to do some things here which others are not doing, and they will be doing because of the grace which God has bestowed upon them. Somebody shout hallelujah. Somebody shout, I need that grace. The different grace. I give and support the work of God. Not that ya kwamba I have much. It is because I have a different grace to do what others are not doing. Now remember, that is why Apostle Paul went to the church of Romans and he spoke to them, and it came a time that where Paul said, I can do all things. That is the grace he was carrying. I can do all things through Christ who strengthens me. That is a different grace to do what others are not doing. Bwana Yesu apewe sifa. You come here, hakuna mtu wa kuimba, I nimechukua microphone, si ati kwamba mimi ni mwimbaji. When I begin to sing pole pole song ya kwanza, ya pili, kabla ya song ya tatu, nina flow in the grace of singing. Na baada ya hiyo nikitoka, nijaribu kuimba tena nashindwa, because I was operating in a different grace. May you begin today to operate in a different grace in your life. In the name of Jesus Christ, that the grace that God is giving you, it will be a unique grace in the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. Ah, hallelujah. The saints that ya kwamba the church ya Makedonia, hallelujah, ilikuwa na neema isiyo ya kawaida. Begin kuotea neema isiyo ya kawaida katika maisha yako. Hallelujah. Because that grace was given to Macedonian church. God is releasing that grace today to his church that will wait for his coming. Ile kanisa itangojea kurudi kwake. Mungu anarelease hiyo neema. Na ndio neno la Mungu linasema kanisa la kurudi kwa Yesu itakuwa na moto na utukufu mwingi kuliko kanisa ya kina Peter na kanisa ile ilikuwa hapo nyuma. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nikasema the grace ile Mungu anakupatia is ile Mungu ana release. The grace that God is giving unto you, it is to do what others are not doing. If they are not praying, you are praying. If they are not fasting, you are fasting. Usiulize, why am I fasting and they are not fasting? And I told them, because God has given a different grace which is not in them. Somebody said, amen. If I give and they are not giving, it is because I have a different spirit. Now, remember Caleb and Joshua. The scripture says they are a different spirit, which is they are a different one, grace. When others walikuwa nasema hatutaweza, wengine walikuwa nasema we are grasshoppers, wengine wakisema ya kwamba ni magiant, wengine wakisema ya kwamba hey, sisi tukizifananisha na hao Canaanite hatuwezi. Caleb and Joshua, they had a different grace. Wakaambia watu, nyamazeni, wacheni kususa mtumishi wa Mungu moyo. Wakaambia Musa, we are well able.
Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. We are well able because walikuwa with a different grace. May you receive that grace today. When others they are defeated, you are not defeated. When others they are failing, you are not failing. When others they are backsliding, you are not backsliding. Oh, hallelujah. Why? Because you have a different grace in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema they give themselves first to God and then unto us. The grace of giving. Ukiangalia katika, kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio katika Acts chapter 10 tuambia verse 1 ukisoma mpaka verse 8. Kornelio alikuwa na grace different kwa wengine. The Bible says he was a devoted man. He was a holy man. He was somebody alikuwa ana give the heart to the poor. He was supporting people and he was an Italian and he was not a Jew. Until one time maandiko inasema malaika akatumwa kwa Kornelio, akaambiwa, malaika akaingia akamwambia, your heart, your giving has reached to the throne of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hiyo Kornelio akaambiwa, kwa sababu maombi yako yamefika, tumana kule Jopa, huko ndiko Peter hako, ili akuje awaombee. Which means Cornelius alikuwa na grace ilikuwa tofauti na wengine, na hiyo ndiyo neema ninawaombea, tuwe na the grace isiyo na wengine. Hallelujah. When we come to serve the Lord, we serve the Lord with all our heart, with all our strength, with all our might in the name of the Lord. Why? Kwa sababu we have a different grace ambaye haiko na wengine. Wengine wakilala, you are praying. Wengine wakishindwa kuamka asubuhi, you are in prayer. They are snoring, you are calling upon the Lord. Because why? Your grace is different kutoka kwao. Hallelujah. Different grace from others. Na ukiwa na that grace kama ya Kornelio, kama ya kanisa la Makedonia, ukiwa na hiyo neema, ndio unafika mahali ambapo Paul alisema I can do all. Hallelujah. Ninaweza kuja hapa na nioshe kanisa peke yangu because I have a different grace. I'm not waiting for the others to come to clean the chairs. Ninaweza kuja nioshe kanisa, nipanguze viti na vumbi na nimalize na niende, kwa sababu niko na neema isiyo na wengine. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Unaweza hapa ukuje na ushinde siku moja kuomba na kufunga, utoke hapa saa 2 usiku na uende nyumbani kwako na ulale, maana uko na grace ni tofauti na ya wale wengine. Haleluya! Ukianza kufika hiyo level, hiyo ndio inaitwa maturity ya kiroho. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Ukiangalia kama pale katika Acts chapter 5 verse 12 to 16, the apostles' grace walikuwa na the grace of healing. Haleluya! Oh, haleluya! Ukisoma hiyo inakubariki, ukisoma hiyo inakubariki kwa sababu neno la Mungu kweli liko na nguvu, liko na nguvu, liko na uwezo, liko na mamlaka, liko na kibali katika jina la Yesu Kristo. Maana unapoangalia katika hiyo Act, Matendo ya Mitume chapter 5 pale kuna kitu inaongea, kuna kitu inaongea. Haleluya. Yeah. Umeipata? Umeipata? Yes. Hebu soma, hebu soma pale chapter 12, yeah, from verse 12 to 16.
Bible says,
Acts chapter 5, 12 to 16. The apostles performed many signs and wonders among the people.
Yes, tunasikia the apostles performed what?
Many signs.
Many signs and what? Wonders because of different grace.
And all the believers used to meet together in Solomon's colonnade.
The believers, wale walikuwa wameokoka wakati wa kina kanisa ya kwanza, they were in one place, walikuwa na kongamana mahali pamoja katika mikutano yao.
No one else dared join them, even though they were highly regarded by the people.
You see now, kuna kitu nataka uelewe hapo. Watu waliwaogopa because they were highly regarded by people. Walikuwa wameheshimika sana na watu wale hawazaokoka, walikuwa wameheshimika sana. Kanisa ya kale, they were highly regarded. Today, are we really as a church being regarded? Tumeheshimika? Unaona ya kwamba wanadharau kanisa, wanafanya gymnastic, wanafanya mambo ya kuidharau hata kupitia media, hata kupitia vile wanaongea, maana kanisa limepunguka, lakini hii kanisa lilikuwa limeheshimika. Oh, haleluya! Mimi naomba tuinue standard yetu katika mwezi wa Chuka Ndagani, tukiwa hapa, ili kanisa liheshimike na utakatifu, ili kanisa liheshimike na kutembea na Bwana. Watu wanasema wewe, ile kanisa iko pale ya Deliverance, hii kanisa inaokokanga, ile kanisa haina mchezo, ile kanisa watu wa wale they are serious. Praise the Lord. Katika huu mwezi tuwe highly regarded. Yeah, soma hapo tumalize soma the
Nevertheless, more and more men and women believed in the Lord and were added to their number. 15. As a result, people brought those who were ill into the streets and laid them on beds and mats, so that at least Peter's shadow might fall on some of them as he passed by. 16. Crowds gathered also from the towns around Jerusalem, bringing those who were ill and those tormented by impure spirits, and all of them were healed.
Amen. Can we give Jesus a mighty clap of praise? Hallelujah. Neno la Bwana linasema that ya kwamba lile kanisa, because they had a different grace ya to do what others are not doing. Walipokuwa mahali walikuwa, waliletewa watu wote walikuwa na ugonjwa, walikuwa wamelemewa, wengine walikuwa ni vipofu, wengine walikuwa they are deaf, wengine walikuwa ni viwete, wengine walikuwa wana magonjwa ya kila aina. Na maandiko inasema watu wa eneo hilo na miji mingine waliwaleta pale na wote wakapona. Na wote wakafanya nini? Hakuna mmoja kutoka pale akienda kwa chemist ama kwa daktari, wote walipona. I pray this grace in this house in the name of the Lord, that people watakuwa naletwa from General Hospital, wengine kutoka Embu, wengine kutoka Kenyatta Hospital, wengine kutoka pande za Meru, wengine Nanyuki, wengine Ukambani, kila mahali wanakuwa kuna kanisa iko pale ina kipawa ya uponyaji, maana wanatembea na neema isiyo na wengine, na wote wakikuja wanaponywa katika jina la Yesu Kristo. Now listen to me, maandiko inasema we kivuli, maana kuna Peter alikuwa akitembea na grace haiko na watu wengine. Kivuli cha Peter, the sandal of Peter, waliweka, wanajua Peter atakuja saa ngapi. Walikuwa wanaangalia kivuli chao, wanaona kinafika pale, wanaweka kama ni wagonjwa wote wanaweka kwa hiyo line, kama ni vipofu wako na mashida, wamelemewa, wanawekwa kwa hiyo line, so that Peter akikuja, akipita, hasaongea na hasaomba. Peter kivuli chake kikiangukia.
Yoyote anapata uponyaji. Kama ni kiwete anatembea, kama ni kipofu anaona, kama ako na diabetes na sukari inapona. Haleluya! Na bado azawekelea mtu mkono, grace ambaye haina watu wengi wengine. I say haleluya. Kivuli peke yake kikaanza kuponya watu. Me, I'm praying for God that we are getting there in the name of the Lord. That ya kwamba tukiingia hapo unakuta wagonjwa wamewekwa hapo, wanaangalia ile sign ya kivuli kiko, na unakuta kwamba kikiangukia mtu kinaponya. Hauna time nyingi ya kuwaste na kukemea mapepo. The devils, they know you because you have a different grace ambaye haina wengine. Somebody shout hallelujah. Maandiko inasema pita tu kupita namna hii, watu wanaanza kupokea uponyaji. Hallelujah. There is this woman, she went to be with the Lord from America, Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman, go and Google Kathryn Kuhlman. Alienda kuhubiri California na akaenda na train pande za California. 7 square kilometers radius. What? 7 square kilometer radius. Ni kutoka hapa kama wapi? 7 kilometers. Eh? Karibu Runyenjes, sio? Eh? Uko pande hii na pande hii, mbele ya huko Chogoria na huko chini, huko kilomita 7 kule Kanoa, kwenda huko mpaka kwa msitu. Kathryn Kuhlman because alikuwa ni mtu Mungu anamtumia sana, alikuwa anakaa na utakatifu na kutembea na Bwana na kuomba na kufunga, akitembea akiwa amelala, hata because alikuwa anaenda kwa mkutano tu amelala kwa train, kwa gari moshi, akipita hivi, kwa sababu ya uwepo ule anabeba, watu wako katika hiyo area yote wanapona. Ile hospitali alipita, watu wote wakaamuka katika hospitali, vitanda vya hospitali wakapona, na sasa hiyo amelala. Praise the Lord. Grace ambayo ni tofauti, haiko na watu wengi. That is the grace we are praying. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopita katika hoteli moja, alikuwa akipitia katika hoteli moja na akapita hata kuongea. Alipopita katikati ya hoteli, watu wote wakaanguka huko, pu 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 pu, because of the grace amebeba. Ikabidi yule ambaye ni the owner of hoteli akasema atampeleka kotini, maana amedisrupt business yake. Lakini Mungu aliingilia because yeye alipita. Sasa ukipitia mahali watu waanguke na huku kusema utapeleka mtu koti, kuna evidence gani? Praise the Lord. Oh, hallelujah. That is the grace you are praying katika mwezi huu wa Chuka Ndagani. That ya kwamba tutembee na different grace mahali hapa. Ukitembea hapa kutoka juu pale, mapepo inakula meno. Kakakakaka, ndio huyo anakuja, ndio huyo anakuja. Wanatembea, wanatembea, wanatetemeka because of the grace and the anointing that you are carrying. Somebody say hallelujah. When you operate in that level, the devil worshippers, they fear you. Wachawi na waganga wanakuogopa, hawawezi kukaribia because you are dangerous to them. Praise the name of the living God. Different grace ambaye inaleta utofauti ambaye haiko na watu wengine. May you begin to operate in that grace. May you operate in that grace. Mahali uko, the devil, the demons, they know you. Hata kwa biashara yako. Yule, angalia vile amepigwa na malaika. Angalia vile anawaka moto because wanakuangalia na macho ya kiroho. Oh, hallelujah. Let me tell you. There's a system inasemekana, wanasema ya kwamba mahali unaona kuna institution either ya college, campus, university ama that town iko na watu wengi, many devil worshippers na wachawi wanakuanga pale. Na kama hapa sasa, unajua we are talking with somebody saa ingine nilikuwa kule Nilienda siku nyingine kuona mtu mwingine hapa juu juu, hata sikujua ni kwa, nikaingia akaniambia, "Hey, hapa ni kwa yule wa Citizen yule alikuwa anaitwa, eh? Unamkumbuka yule mtangazaji?" Akaniambia, angalia kwao ni hapa, sitaki kumtaja. Praise the Lord. Kwao ni hapa. Huu mzee nilienda kuona, akaniambia angalia kaburi yake mahali alizikwa, because alikuja kuzikwa hapa. Akaniambia ploti lake yeye ni jirani, yeye anakunywa, alikunywa mpaka anatetemeka namna hii na akakufa akazikwa hapo, lakini tukimwangalia katika runinga anablesiwa. So ndio nataka kukuambia kuna nguvu zinafanya kazi. So ukiwa unatembea sasa, akaniambia, "Hey pastor, unajua wewe hapa tunakujua, nimesikia mambo yako hata na ni mzee, nasikianga hapo kanisa kuko na nguvu sana, nitakuja na hatuzaongea. Ni mchungaji mmoja kutoka Nakuru alikuwa ananiambia, "Pastor, sasa nitafutie nyumba ya kijana yangu akuje hapo, anakuja kusomea hapo." So mimi nikaelekezwa na hao vijana wangu nikaenda hapo. So akaniambia, unajua tunawajua, tunajua vile muko na vile mnafanya hapo kwenu ni hatari. Na akaniambia tunakuja, ninakuja. Nikamwambia, kwani unaendanga kanisa wapi? Haleluya, tunawajua, tunawajua hapo kwenu si mchezo. Haleluya, I say hallelujah. They know us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama they know us, hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna nguvu katika ulimwengu ya kiroho zinajua tuko hapa. Atukuzwe Mwokozi. I say hallelujah. Maandiko inasema kiburi cha Peter, the sandal of Peter, akipita namna hii inaponya watu because of the grace amecarry different grace from others. When you have that different grace from others, you do what others are not doing. Praise the Lord. That's why I say don't begin to complain when you see yourself doing what others are not doing. It is what God has given unto you. It is a different grace from others. Praise the Lord. I say hallelujah. Begin to trust God for your next level katika jina la Yesu. Na ukiangalia katika Yesu, katika Act, so si Act, ni katika Mark chapter 1 verse 35. Mark chapter 1 verse 35 ukienda mpaka 37, maandiko inasema very early in the morning. Uone hata Yesu alikuwa na anaoperate na the grace haiko na watu wengi. Yeah, tusomee hapo. Very early in the morning before the daybreak, Jesus left the house. He went into a solitary place. Soma hapo mpaka 37 tusikie.
Very early in the morning,
Very early in the hiyo ni Yesu sasa.
morning, While it was still dark,
Wakati kulikuwa na giza.
Yes.
Na mimi nataka kuuliza, very early in the morning, wakati kuko na giza ni kama kitu saa ngapi? That is between saa 9 na saa 10, maana saa 11 kuna kuanga na mwangaza, lakini between saa 10 na saa 9 kuna kuanga na giza. Yes.
Jesus got up, left the house and went off.
He left the house. Kwa hivyo Yesu alikuwa na nyumba, alikuwa amejengewa na baba yake Joseph na Mary, maana alikuwa ni kijana yao. He left what? The house. So I tell you, you must left your house. You come here to pray. In the name of the Lord. Lazima uache nyumba yako ukuje hapa. He left the house then
And went off to a solitary place.
And he went off to a solitary, mahali kumenyamaza, mahali kumefanya nini? Aha. Lugha ingine nzuri, mahali kumetulia, mahali kumetulia. And then after that alipoenda hapo, Where he did what?
Where he prayed. Prayed.
Aliomba. Usitaki kuomba mahali watu wako na makelele, ukienda tunaenda kuombea hapa, kuna mtu wa white wewe na hauta concentrate. Uko hapa ng'ombe inasema oh, oh, ama huko inasema oh, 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 ndio uko na go look for a solitary place. Si mahali walevi wanapiga kelele hapo ndio unaenda kuomba. Tafuta mahali kumetulia. Maombi inatakanga mahali kumetulia. Hallelujah. Then he went there and he did what? He prayed. Are you praying yourself? Jiulize, unaomba? Hallelujah. Then tusome that 6 na 7 tusikie.
36 says, Simon and his companions went to look for him. And when
Simon, yes, tusomea Simon na wenzake, the companion, walienda kufanya nini? Kumtafuta saa ile kumekucha, kumekuwa asubuhi. They went to look for Jesus kwa maombi. When you begin to pray, kuna watu watakuja kukutafuta. Let me tell you, church, when we begin to pray and break the yoke of the enemy, mahala hapa, people they will come from very far coming to look for us here. Money will not be a problem. Hallelujah. They will come to look for us here. Watuambie tunasikia ati hapa mnaombea watu wako na kansa wanapona. Tunaambia sio sisi, ni Yesu anawaponya. Watatoka. Tunakumbuka wale, kulikuwa na yule mzee alikuwa kule TZ Tanzania, alikuwa anasema ile miti yake samba inaponya magonjwa yo. Watu walikuwa wanatoka Kongo, Kenya, Zaire, kila mahali, hata hapa Kenya walikuwa wanaenda wengi kumtafuta huko. Huh? When you begin to pray, maana hiyo ilikuwa physical, people will look for you. On the other side, when you begin to pray, kama you are jobless, the job will begin to look for you. Kama you are in any lack, una upungufu wa kitu fulani, unaomba kwa sababu ya biashara yako, people will begin to come to look for you. Haijalishi hiyo mahali biashara iko, hata kama iko kwa mto, watu watakuja kukutafuta huko kwa mto, katika jina la Yesu. It is not about the position of the logistic ya biashara geographically where you are. Ukiacha kuwa mtu wa maombi na kutafuta Bwana na kumtolea Bwana, watu hata kama ni Mungoni watakuja huko, wataacha duka zingine hapo, watapanda huko. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes. Baada ya Peter kwenda kumtafuta, walimwambia namna gani?
And when they found him,
Wakati walimuona. So when you pray, kuna vitu utatafuta na utapata. They found him. May you found Jesus in the name of the Lord.
amen,
Yes, walipomuona wakamwambia namna gani?
they exclaimed, "Everyone is looking for you."
Wakaambia Yesu, they just prayed. Wakamwambia, everybody is looking for you. Not some people, everybody is looking for you. I'm telling you prophetically, ukiwa na different grace ambaye haiko na watu wengine, everybody will be looking for you. Oh, hallelujah. They want to associate with you. They want to associate with what you are doing. They want to invest in you. And wanakuambia hii biashara yetu haiwezi faulu without kuassociate na wewe. Kile tunataka kufanya hakiwezi faulu bila wewe. Wakamwexplainia, everybody is looking for you. When we pray, wacha niwaambie wapendwa, na ninawaambia hapa katika hii town ya kwamba hii kanyumba ni kadogo sana kwa kile Mungu kitu anataka kufanya hapa. The way we are persisting in prayer, because ninasikia katika ulimwengu wa kiroho vile tunaenda katika hali ya kiroho. Wacha nikuambie, everybody in the country will be looking for us here. Then soon you'll begin to see governors coming here, the MPs coming to look for us, these big people that you think they will be coming here.
Because they want to associate themselves with us because of the impact ile tumefanya katika ulimwengu wa kiroho. Everybody is looking for you. Wakaambia Yesu. Hallelujah. So haijalishi mahali huko walienda kutafuta wapi Yesu wapi? Mahali solitary place, mahali alikuwa akiomba, mahali alikuwa amezificha, wakaenda kuambia everybody is looking for you. Hallelujah. Acha kufanya hivyo. Omba, timiza all the principles Mungu anataka, kila kitu kitakufuata. Passport na visa vya ndege na nauli ya ndege ya kulipia kwenda Umarekani ama Uropa itakufuata. Ndiyo maandiko inasema katika Matthew chapter 6 verse 33, you seek first the kingdom of God first and his righteousness, and all other things shall be added unto you. When you have a grace ile iko tofauti na ile na watu wengine wako naye, let me tell you, kuna vitu vitakufuata. You will be a dangerous to the kingdom of the devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafanya vitu vya uongo, hautamanipulate mambo ikuje. When you begin to walk with God, kuna mambo Mungu ataachilia, aachilii kwa wengine. Kuna maono Mungu atakupatia, apatii wengine. Kuna vile Mungu atakuongeleshaga, aongeleshei wengine. Different grace. Unakumbuka Moses, Aaron and come on, dada yake Musa, Miriam, walipoongea kinyume na mtumishi wa Mungu, Mungu akamwambia huyu, ile neema ako naye ni tofauti na ile mko naye. The grace that my servant carries is different from your grace. Akamwambia, when I want to talk to you, nakujanga kwenu kwa ndoto ama kwa maono, which means wewe Mungu anaongea na wewe kwa ndoto ukiwa umelala, ama unashikwa na kausingizi kidogo, ama ukiwa umeketi kwa kiti unaanza kuona maono. Lakini akawaambia mtumishi wangu Musa, nikitaka kuongea naye kwa sababu ya grace nimeweka ndani yake, ile grace iko ndani yake ni tofauti na yeye. Ninaendaka tunaongeaga as a man talk to another man. May God give you that grace. That if God wants to talk, to do anything in the God, He will come to you and talk to you in the name of Jesus Christ. Akwambia after 2 weeks kuna kitu nataka kufanya hapa Ndagani. In 2 weeks kuna kitu nataka kufanya kwa familia yako. In 2 weeks kuna kitu nataka kufanya kwa maisha yako. Different grace from others. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema tofauti tofauti. Haleluya. Maandiko inasema ukiangalia katika Danieli 3:16 to 30, we have no time to read there, lakini unaona kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza, maandiko inasema ya kwamba aliamrisha kila mtu ainamie sanamu yake ya gold ili alikuwa ameweka pale Babyloni, na akasema yoyote atakataa kuinamia ile sanamu yake atatumwa kwa moto wa tanuru. Na akaweka andikri na akaandika na akasaini, anybody who will not bow to that stick atatupwa katika ule moto. Lakini kuna vijana walikuwa wamejitolea, haleluya, Jews men, Shadrach, Meshach and Abednego. Waliposikia amri imetolewa, tunakumbuka wakati wa corona, amri ilitolewa, makanisa ifungwe. Amri ikatolewa, lazima uvae barakoa. Tunaona mmoja amevaa. Amri ikatolewa, Wavae nini? Ukikutana na askari una barakoa, unafanya nini? Unashikwa, unawekwa ndani. Kwa hivyo amri ilitolewa ya aina hiyo ya kwamba akasema lazima kila mtu ainamie hii sanamu. Lakini wakati Shadrach, Meshach na Abednego waliposikia wakasema, let it be known unto you king, because they had a different spirit from others. Wengine when they were bowing to that sanamu, wao walikataa, wakaambia, let it be known unto you, O King Nebuchadnezzar, we are not ready to bow down kwa hiyo sanamu yako. Au ni watu ambao wakiongea namna hiyo wako na different grace from others. Wengine wakiinamia, wao wamekataa. Haleluya. Maandiko nasema wakati Shadrach, Meshach na Abednego waliambia Nebuchadnezzar, because they were great men in his government, walimwambia hiyo hatuinamii, tumekataa. Let it be known to you, we are not going to bow down. Kwa hiyo sanamu yako tumekataa. Aliposikia namna hiyo, the Bible says the king was furious. Alikasirika zaidi zaidi, akasema, young men, mnataka kuandamine mimi namna hiyo as a king? Akasema moto uongezwe mara ngapi? Saba. Moto mara saba. Sometimes listen to me here. Ukioperate with a different grace from others, the enemy atakuattack maisha yako. Wengine akiwa soft kwako, adui anakuletea mashida. Mashida itakiwa kama kwako pipeline ndio inaongezewa. Ukisikia kichwa kimeenda, unasikia mgongo umerudi. Baada ya mgongo unasikia homa, baada ya homa unasikia tumbo iko na shida. Yaani shetani atakuwa anakuattack kwa kila kona, anaharibu hii yako, anaguza hii, maana umekataa kumuinamia, akupatie kile anataka, maana umekataa. Kwa hivyo adui atakuwa anakulenga kwa kila kona, kwa kila mbinu zake. You need, lazima uwe sensitive in the Holy Spirit. Hallelujah. Atakukaushia hata kazi ikosekane, hata pesa ikosekane. Eh? Atafanya kila chini. Unakuta kwamba hata nyumba anaweza kuta ukute vitu vimeibiwa sana na za jirani hazikuibiwa. Lazima ujue kile unapigana nacho. Oh, hallelujah. Akasema moto uongeza mara, unaongeza kwa kina nani? Shadrach, Meshach and Abednego. Hallelujah. Kuna vitu vinakuanga direct kwa wale wameokoka kushambuliwa na shetani tukilala kwa maombi. Ndio unaona katika the book of Joshua chapter number 6 from verse 1. Maandiko inasema Jericho was tightly shut up only for the children of Israel, not for Gentiles, not for others. It was specific for the children of Israel. Na ndio napenda King James, hii inasema it was tightly shut up. Ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kuna mambo yanalengangwa kwa wale ya genuine wameokoka, ili urudi na nyuma, ubackslide. Na ukibackslide mambo inaanza kuwa nywele. Ukienda kwa hiyo ofisi unaambiwa hakuna kazi. Mwingine ameingia nyuma yako anaambiwa kuna kazi. Maana wewe umekataa kutoa ongo. Yeye ameonga. Unajua Wakristo wengine waonangi kama kutoa ongo ni makosa. Lazima ukombolewe. The Bible says there, kuna mambo mabaya Mungu anaogopa. One of them is to bribe. Unapeana hongo.
Unapea askari hapo, unampatia hongo. Na you are here lifting your hands before the Lord. Hallelujah. Let them know you. Mimi niko na gari hapa. Wananijua hao wote, hata watau, hata wachokoli, hata hiyo. Hata siku wakaniambia nikienda mbele, nikaenda wakaniambia hey, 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 nikamwambia mimi ni mchungaji. Namba 1 wakinisalimianga, mimi ni pastor, ninahubiri habari njema. Hallelujah. Na nikamwambia na Yesu anakupenda. Kwanza kuna mwingine hapo hapa, yeye ni Muislamu, msichana. Amesimamanga pale. Ananiambia, pastor, siku moja nitakuja kwa hiyo kanisa yako, na anapanga ile buibui. Vile unaniambianga pastor, nitakuja kwa kanisa yako, yeye yuko hapa. Praise the Lord. Somebody shout hallelujah. Siku moja hata insurance ikaweka na nimeenda nilinunua na sikujua, naenda na nimeiweka pale, nimetembea na hiyo gari napitianga, wakiona ni pasta, pita pita pita. So siku hiyo shetani akajua haiko, wakasimama. Huyo hata alikuwa ni mgeni. Ananiambia, mbona unaenda na gari haiko na insurance? Leta license. Nikamwambia hapana. Haleluya. Akaniambia sasa vile utafanya hii gari unaacha hapa pale, kuna kuliwa nyama pale wanasimama. Tuite breakdown ibebe hii gari. Ipeleke station hapa. Nikamwambia ninaenda kanisani kuhubiri, mimi ni pastor. Na huwezi kupeleka huko, hapana. Akakaa anataka tu nipatie kitu. Nikamwambia hapana, mimi naenda. Akakaa akasema nimefikiria tu, enda na usirudie hiyo tena. Haleluya. Nikaenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody shout hallelujah. Nikapatana na mwingine somewhere, naye akaniambia na ndiye mkubwa wao. Yule kisema amesimama hapo na madebe. Akaniambia lazima ununue basi. Unajua anasema ili maana wamekuchohea, wanajua hutatoa, wanakuambia urudie ma. Nikamwambia nyinyi ile kazi mnafanya ni mbaya. Mnapatianga mkubwa wenu na mlete sadaka kanisa, hakuna kitu natoa. Mulete sadaka na ukuje muokoke. Nikagurumisha gari nikaenda. Somebody shout hallelujah. So lazima tunaposema neema tofauti, lazima uisimame, uisimamie kila sehemu. Because when you do something like that, ukiingia hapo kuinua mikono, shetani anakuambia kumbuka ulitoa huko. Hallelujah, mikono inaenda chini. Uko kwa madhabahu. Ulifanya dhambi, mikono inaenda chini. So lazima unaposimamia the grace ile Mungu anatusimamia, isimamie mpaka mwisho. Somebody hallelujah. So sasa tumeshika kidogo moto mara saba ikaongezwa, akamwambia let it be known unto you King Nebuchadnezzar, we are not ready to bow down to statues, tumekataa. Wakaingizwa huko, wale wakatafuta, the Bible says walitafuta the strong policemen, the strong men policemen. Walipokuwa wakiwatupa mapolisi wengine wakalapwa na ule moto na wakakufa wakitupa akina Shadrach, Meshach na Abednego. And I want to tell you, ukienda with a different grace, those who are trying to push you kwa mambo mengine, they are going to die and you are going to live. Walipoingia kwa moto, hata harufu ya nywele yao haikusikika. Walipoingia pale, they were rejoicing, they were dancing before the king, kwa ule moto. Na alipoangalia akaona kuna mtu alitupa watu watatu, kuna mtu wa nne. Mtu wa nne ni nani? Anakaa kama mfano mwana wa Mungu. Wakati wa Yesu hakuwa amefanya nini? Amezaliwa. Alikuja kwa sababu before their time, kwa sababu ameona kuna watu wamemsimamia. Hata Yesu akasema before niingie kwa tumbo ya Maria mama yangu, before nizaliwe, hao watu nitaenda even before their time, maana wamenipendeza. When you operate with a different grace, there are some blessings will come to you even before wakati ulikuwa unatarajia. Unakuta baraka fulani zimekuja na ulikuwa ukifikiria zitakuja after 1 year, after Years, after nikimaliza college, after nikiolewa, after nikipata kazi, after nikijenga nyumba yangu. Unakuta baraka zingine ukipendeza Bwana, Mungu atazileta kabla ya wakati wake. May you receive that grace in the name of Jesus Christ. Woo, hallelujah. Upendeze Bwana. Na ndio wale tulikuwa nao hapa tukasema katika kanisa la Makedonia, they gave themselves unto the Lord, wakapendeza Bwana kwanza. Usiwe mtu wa kupendeza mwanadamu. Don't be the pleasers of men. From today, be the pleasers of God. And when you please God like that, Shadrach, Meshach and Abednego, Yesu akakuja kabla ya wakati wake kuzaliwa. Kuna baraka ukitembea na Mungu zingine zitakuja before the time. Hallelujah. Kabla ya wakati wake ukute zimekuja. Hallelujah. Maandiko inasema wakasema watolewe. Walipotolewa wale ambao waliwastaki, Nebukadnezar akadilu na wao na akasema, from today there will be no god hapa Babylon ataombwa isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego. Na ukiangalia katika mstari huo wa 30 anasema baada ya moto Nebuchadnezzar promoted them to his kingdom. Baada ya fire they were promoted. After every struggle, after every ming'ang'ano, there will be a promotion for you. Baada ya kutesheka vile hauna kazi, hauna fedha, vile umeng'ang'ana na mambo yako hapa na pale, kutakuwa mwisho wake pale, kutakuwa na promotion. Umekaa nyumba ya kukodi, baada ya muda kidogo utaenda kwa nyumba yako. Haleluya. Umetesheka, hauna 1 2 3, Mungu anaenda kukupatia baada ya kukupitishia majaribio. They were promoted. Maana Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa with a different grace ambaye haikuwa na wengine wakibao. Hey, tuna mbao, wao walikataa kubao. Na mimi nataka tuseme hapa Ndagani, we are not bowing down to the devil here. Lazima tusimame hapa. Wengine wakicompromise hapa kanisani, we are not going to compromise. Come on. Wengine wakioa wake wawili watatu, hapa hatuoi wawili watatu, ni mmoja. Wengine wakitenda dhambi wakifornicate, here we don't fornicate, we live a holy life. Praise the name of the living God. Wengine wakicompromise ili kanisa watu wawe wengi, we are not going to compromise. But in fact, let them this time it will be love, it will be tough, because we cannot take all these sick people going to hell kuwapendeza na injili ya kuwapembeleza. We have to tell them the truth. Somebody shout hallelujah. I say amen. Unajua wengine makanisa unakuta watu wana compromise. Watu wako pale ni walevi, wengine wanavuta sigara, wengine wamelala kwa klabu, wengine wako na mpango wa kando na wako kanisani, maana wako na mavitu, wako na hela, wako na personality. Hiyo dhambi haihubiriwi. Ukihubiria watapotea, wacha wapotee kwa jina la Yesu. Lazima tuambie ukweli, ili siku ya mwisho ikifika, tutawaambia wakiwa jehanamu, we told you, you never listened unto us. Somebody shout hallelujah. Lazima we preach the pure gospel without compromising. Shadrach, Meshach na Abednego wakabadilika na wakawa promoted, maana walikuwa na roho tofauti. In the name of the Lord. Ukiangalia hapa mwingine katika Daniel hiyo hiyo 6 10 11 alikuwa anaitwa nani? Danieli. Maandiko inasema mfalme akaamua akasema pia hakutakuwa na mtu mwingine wa kuombwa Maombi ikafungwa, kila kitu kikafungwa pale. Babiloni ilikuwa na mambo, lakini Danieli aliposikia hiyo habari imetangazwa, alifungua dirisha yake akielekea Yerusalemu, maana alikuwa upande wa Babiloni wa juu. Akaangalia Yerusalemu, akaomba mara tatu kwa siku. Uliza mwenzako, unaombaga mara ngapi? Ah, come on, muulize unaombaga mara ngapi? Na Waislamu wale wanaitwa Waislamu wanaombaga mara ngapi kwa siku? Mara tano kwa msikiti. Kuswali mara ngapi kwa siku? Wakristo, kama uko karibu na Mkristo na unajua wao mahali wanaelekea, kama uko karibu na Mkristo na uja huo Mkristo na unaombaga mara ngapi? Na unasema unaenda mbinguni. Oh, haleluya! Na ukiangalia hapa katika Danieli aliposikia habari imesemekana ya kwamba hakuna Mungu mwingine anaombwa pale Babiloni isipokuwa yule, maandiko inasema ya kwamba yeye alikaidi hiyo, maana alikuwa the grace, haikuwa na wengine. Akafungua dirisha yake akielekea Yerusalemu, akaomba mara tatu kwa siku. Praise the Lord. Begin to program your prayer time. Useme nitakuwa nikiomba asubuhi ama ni saa 7 ama ni jioni. Usiwekee masaa. Useme hii wakati huu ndio nitakuwa nikiomba, na baada ya hiyo usiwekee discipline. Usiwekee nini? Discipline yourself. Overcome your flesh. You overcome your flesh. Kama unataka kwenda mbinguni lazima overcome the flesh, because this flesh is not going to heaven. It is your spirit who is going to heaven. This flesh tutairudisha pale kwa mchanga pale Yesu akikawia, itaenda hapo kwa simba iseme whatever, itaingia hapo, lakini wewe utaenda na hii flesh itaki uende mbinguni, inataka mukae hapa. Kataa. Discipline huu mwili kwa maombi, weka masaa yako na Mungu. Haleluya. Na baada ya hiyo because alikuwa na nini, alikuja akashikwa na mfalme akatupwa pale katika shimo la nini la simba. He was thrown into the den of lion. Na akasema afadhali nitupwe huko. Alipotupwa kule, because alikuwa na neema tofauti sio na wengine, Mungu alifunga zile simba midomo. Alifunga simba nini? Azimu kumuunguza. Tukiwa hapa Ghana, haijalishi kuna wachawi, kuna waganga, kuna watu wa Illuminati, kuna hao, kuna hao, kuna hao. I want to tell you, kama you are walking with a different grace of God na believing Jesus, Mungu atafunga wachawi hapa na mapepo kwa ajili yako. Utapita na hawatakuona. Watakuwa wanauliza ako wapi? Utakuwa si amepitia hapo saa hii, haya hatukumuona. Ukiingia kutafuta mbele, wanaambiwa hata hatukuona akipita hapa. Mungu anaenda kuwafunga macho kwa ajili yako katika jina la Yesu. Alipotupwa pale, simba zikafungwa nini? Midomo. Kwa hivyo tunafunga mapepo yote hapo midomo yale inameza watu wetu hapa na usherati na pombe na dini na dhambi za kila aina. Tunafunga midomo yao katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Na maandiko inasema asubuhi ilipofika, yule mfalme Nebukadneza akaingia pale akamuuliza, uko Daniel uko? Akamwambia, oh my God, niko. Akasema atolewe. Alipotolewa, those who accused Daniel falsely, maandiko inasema walishikwa na watoto wao na familia zao, wakatupwa kwa ile shimo. Walipotupwa kwa ile shimo, wacha nikwambie, maandiko inasema ile midomo ikafunguliwa ya simba, walikuwa hawaza kasi nyingi, haweza kula chakula, walirukiwa wakawa overpower na wakakuliwa na zile simba ambazo hazikukula nani? Danieli. Which means utapitia the same problem na mtu, wewe ile problem imemwangamiza na imemuua, wewe unapitia pale na unafaulu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Na ikasemekana from now hakuna Mungu mwingine ataabudiwa ila Mungu wa Danieli, maana ako na different spirit. Wapendwa, nataka kuambia tukiwa na different spirit, the Lord will fight our battles. The Lord will fight for us here. The Lord will fight your battles you are going through in the mighty name of the Lord. Na baada ya hiyo maandiko inasema Danieli akainuliwa, Danieli akawa promoted, maana alikuwa na different grace, haikuwa na wengine. Wengine wakicompromise, yeye akakataa kucompromise. Usifanye ya kucompromise, amini Bwana. Na lastly, ukiangalia pale katika hata wakati Genesis 19 verse 1, kuna mtu anaitwa Lot akiwa kule Sodom. Sodom ikawa sodomized, ikawa kule spirit ya homosexuality ndio iko kwa kila mtu, lakini Lot and his family, three girls na the wife, the Bible says they had a different spirit from others. They never compromise. Wakakataa kutenda dhambi na wakasema hawatafanya hiyo dhambi na wakakaa. The Lord visited them. He sent three angels kwenda pale kuwanusuru katika Sodoma na Gomora, because walikuwa with a different grace ya kukataa dhambi. Walipokuwa mahali pale, maandiko inasema namna gani? Wakatolewa pale Sodoma na Gomora, isipokuwa walipewa instruction, mkienda msiangalie nyuma. The different grace ina instruction inakupea, usiangalie nyuma. Yule mke aliposikia ya kwamba vile kunapiga vitu vinalipuka huko, akaangalia nyuma, akawa nini? Jiwe la nini? La chuma. It's very dangerous kuanza kuangalia kule kwa ufalme wa dunia mahali tulitoka. Watu wanaendelea huko, wale tulikuwa tukisoma nao, wamenunua magari, wamejenga, tulikuwa shule na wao, na mimi hapa nang'ang'ana. Wamesonga, wameenda, hata wengine wako ng'ambo, tunasikia ile ghorofa ni yake, wameenda na mlikuwa klasi moja na yeye, mlisoma primary na yeye, ameolewa na mtu mzuri, ako na hela, wamefanikiwa. Unaanza kuangalia wapi? Na hao ni walevi, hao ni watu wa magendo, hao ndio wamemaliza KEMSA, pesa yote ya KEMSA wamekula, pesa yote ya nini? Ya dawa ya serikali wamekula, wamepora county government, wameiba pesa za hospitali na development infrastructure zote haziendi, wanajenga magorofa na mlikuwa na yeye. Leo unaanza kuangalia na ni pesa ya wizi wanafanya naye. Wewe angalia Yesu, usiache kuangalia hao. Praise the name of the living God. Loti akawa na the different grace, wengine hawakuwa naye, na baada ya hiyo Mungu akamuonekania. Na la mwisho kabisa, ukiangalia pia katika Genesis 6, 7, 8 kuna mtu alikuwa anaitwa Noa. Wakati wake Genesis hiyo 6, 7, 8, Noa, maandiko inasema Noa, Mungu akampatia kibali, akaambia watu tujenge safina, wakamdharau. Alikuwa na different grace, haikuwa na wengine. Lakini ilipofika wakati mvua ikanyesha, wakakuja kukumbuka yale mambo Noa alikuwa akituambia yalikuwa ya kweli. Wapendwa, nataka kuambia ya kwamba tukioperate with a different grace, ile Mungu anaenda kutupea, watu watakukumbuka, na ile mambo niliambiwa na ule dada kweli ilikuwa ya kweli. Wakati mvua ilinyesha wakakufa watu wote. The Bible says, and Noah found favor in the eyes of the Lord. May you begin to find favor in the eyes of the Lord. As you leave this service, may you begin to find that favor. Acha kuomba hiyo favor, uwe na different neema isiyo na watu wengine. Ufanye mambo yale wengine hawafanyi katika jina la Yesu. Because ukifanya the same thing the same way, utapata the same result. Begin to do different ni kuomba, ulikuwa uombi, begin to pray now. This tomorrow, don't go to plan. Begin to pray now. Auko ukifunga, anza kufunga sasa. Ulikuwa unakuja ibada umechelewa, anza kubadilika katika jina la Yesu. Uliza leo nimeomba masaa mangapi? Nimekaa katika uwepo wa Mungu masaa mangapi? Also the length of the hour determine tunapokuwa mbele za Bwana. Hatuwezi ya kwamba mmoja ameomba 20 minutes, mwingine 10 minutes, mwingine ameomba 3 hours, mlipwe the same. No. The Bible says in Galatians, everyone shall be repaid according to what he has sown. Mtu atalipwa kulingana na kile amepanda. Anza kupanda maombi, anza kupanda siku leo, useme ninaenda kubadilika. Lazima upigane tena na huu mwili, uambie mwili, wewe hauendi mbinguni, ni mimi ninaenda mbinguni. Haleluya. Unajua some of you think this place ni wewe. This place si wewe. Wewe unaishi kwa hii mwili. Unapoenda pale kama mochari ama kwa mtu, semanga mwili wake uko hapa, lakini ameondoka, amejua. Mbona mnasema